Richard Lupembe, atafuatana na Mheshimiwa Agnes Elias Hokororo. Mheshimiwa Grace Tendeka jiandae.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nikushukuru kwa kunipa nafasi. Naomba nimshukuru Mungu ambaye ametupa ulinzi sasa hivi tuko mahali hapa. Naomba nimshukuru sana Rais kwa kazi kubwa ambayo anaendelea kuifanya katika nchi yetu. Naomba nimshukuru sana waziri wetu wa maji pamoja na naibu waziri pamoja na katibu mkuu na naibu katibu mkuu. Naomba niwashukuru sana kwa kazi kubwa na kuwapongeza kwa kazi kubwa ambayo wanaendelea kuifanya katika Wizara ya Maji pamoja na shughuli zote ambazo zinazoendelea pamoja na wizara zote mbili ambazo tunazisimamia sisi Kamati ya Maji na Mazingira. Mheshimiwa Mwenyekiti, la kwanza naomba nianze kupitia azimio letu la kamati. Naomba nimpongeze mwenyekiti wetu wa kamati pamoja na wajumbe wote wa kamati kwa ujumla kwa mchanganuo ambao wameonyesha kuhakikisha azimio hili linawatendea haki wa Tanzania. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi naomba nianze kwa kuanza uchimbaji wa visima vyetu vya maji katika nchi yetu ya Tanzania. Wizara inajitahidi kuchimba visima katika vijiji pamoja na vitongoji. Lakini tatizo tunachimba visima vile, Mheshimiwa Mwenyekiti, hatuvijengi hapo hapo, tunaviacha vinakaa muda mrefu, vingine visima vinakaa miaka. Sasa nilikuwa naomba serikali ichukue jukumu la kuchimba kipindi cha, ina maana vinachimbwa vile visima na bajeti yake inakuwepo moja kwa moja, visima vile vinachimbwa na vinajengwa moja kwa moja ili wananchi wale waweze kupata maji kwa uhakika zaidi kwa wakati ule ule, kwa sababu tunakwenda tunachimba visima, wale wananchi wanapata hamu ya maji, alafu tunafunga, matokeo yake wanakaa muda mrefu hawapati maji, wanakata tamaa. Nilikuwa naomba wizara safari hii basi tuhakikishe tunatenga bajeti yetu pamoja na uchimbaji inakuwa moja kwa moja. Mheshimiwa Mwenyekiti, ninajua ndani ya nchi yetu ya Tanzania tuna vyanzo vingi vya maji, lakini uharibifu umekuwa mkubwa sana. Ninaomba na kutengeneza mazingira ni mtambuka. Sisi sote maji tunahitaji mazingira yakae vizuri. Tunaharibu vyanzo vya maji sisi wananchi sisi wenyewe. Lakini ninaomba kwa sababu sisi sote tunatakiwa tulinde mazingira yetu na vyanzo vya maji, ninaomba wizara kama ya maji iendelee kusimamia vile vyanzo vya maji vyote kuhakikisha haviharibiwi na wanadamu, kwa sababu wanadamu, wanyama tunaharibu sana vyanzo vya maji, matokeo yake maji yanapotea. Sasa tufanye na sisi kama Wizara ya Maji kuhakikisha vile vyanzo vyote vya maji tunavilinda, kuhakikisha tunapata maji safi na salama kwa ajili ya Watanzania wa nchi yetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, lingine naomba nichangie kuhusu masuala ya wakandarasi. Wakandarasi, tuna wakandarasi wa ndani na wakandarasi wa nje. Mheshimiwa Mwenyekiti, wakandarasi hao tunawarudisha nyuma sisi wenyewe. Hatuwalipi malipo yao kwa wakati. Nilikuwa naomba sana Mheshimiwa Mwenyekiti, wizara tunajua mnafanya kazi kubwa nzuri sana. Tunaomba basi hao wakandarasi, hasa hususan wakandarasi wa ndani, wapewe uwezo mkubwa kuhakikisha wanafanya kazi vizuri zaidi, kuhakikisha miradi yote ambayo wanaopewa wanaitendea haki, Watanzania wanapata maji. Mheshimiwa Mwenyekiti, lingine uchimbaji wa mabwawa. Kama mwaka huu tumeona Mheshimiwa Mwenyekiti, maji ni mengi sana. Kama tungekuwa na mabwawa tungehifadhi maji mengi. Na lingine, kama tungekuwa haya maji tunayatumia vizuri, tungeendelea kuhifadhi maji kupitia mvua zetu hizi kwenye sehemu ambazo za ukame. Kwa sasa katika nchi yetu ya Tanzania kuna sehemu ambazo za ukame hazina maji. Basi kipindi hiki cha mvua ingekuwa tuna mabwawa, tungekuwa tunajua kutunza maji ya mvua, nafikiri ukame ungepotea katika maeneo yale ya ukame. Nilikuwa naomba serikali ichukue jukumu la kuendelea kuchimba mabwawa na kuhakikisha kuyawekea maji, kuhifadhi maji ili Watanzania waweze kupata maji safi na salama. Mita. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza naomba niwapongeze DAWASA kwa kazi kubwa nzuri ambayo wameanza kuweka mita kwa Watanzania baadhi, na sasa hivi wako kwenye testing ya kuhakikisha Watanzania wengi wanapatiwa mita ili waweze kulipa kupitia mita.
Mimi nilikuwa naomba nishauri serikali, mita ni nzuri kwa sababu tumeona TANESCO, RUCU zinafanya kazi vizuri, na ingekuwa vizuri zaidi kuliko kuhangaika na ulipaji wa maji na kuna walipaji sugu. Sasa wizara ichukue jukumu la kuhakikisha Watanzania wote wanawekewa mita za maji ili waweze kulipa kwa usahihi zaidi. Ile kuhangaika kupeleka bili, kuhangaika kupeleka nini, tuache, tuwawekee mita, hasa hususan kwa sasa hivi tuanze miji mikubwa. Tukiweka kwenye miji mikubwa basi itatupa unafuu na kulipa kwa urahisi. Na vile vile kwenye mashirika ambayo yanayotusumbua, mawizara yanayotusumbua, tuwawekee mita ili waweze kulipa kupitia mita, wananunua moja kwa moja kuhakikisha sasa maji bili zake zinakwenda vizuri. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika nchi yetu ya Tanzania tuna mapoli mengi. Mapoli yale tunaona manufaika, kuna halmashauri zinanufaika kama kwetu Katavi, kuna halmashauri ya Tanganyika inanufaika sana na carbon. Na ukizingatia carbon inatoa manufaa makubwa sana kwenye halmashauri zetu. Na ukiangalia sehemu kubwa ya nchi yetu ya Tanzania tuna mapoli. Nilikuwa naomba nishauri serikali ibebe hili jambo kwa uzito wake kitaifa, ili wale ambao wenye misitu mikubwa basi tuwekeze uuzaji wa carbon ili manufaa katika nchi yetu yaweze kuwa makubwa, kwa sababu tumeona wale ambazo zile halmashauri ambazo zinauza carbon zina manufaa makubwa, wana uwezo wa kujenga zahanati, wana uwezo wa kujenga vituo vya afya, wana uwezo wa kujenga shule za msingi na sekondari. Yale maboresho madogo madogo kama halmashauri wanaweza kufanya. Sasa kama tukichukua hili jambo kwa uzito wake kwa ajili ya kuuza carbon, nafikiri tutapata manufaa makubwa sana katika nchi yetu, na yale matatizo madogo madogo yanaweza kupungua sana katika jamii yetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nikushukuru, naomba niunge mkono hoja katika maazimio haya ya kamati. Asante sana.
Asante sana.